Sensa ya 2012 inaonyesha 71% ya Watanzania wanaishi vijijini na wanategemea kilimo kuwa ndio kiwapatie ajira, kiwapatie manufaa. Lakini miaka 53 ya uhuru wa Tanganyika, miaka 50 baada ya mapinduzi ya Zanzibar, bado kilimo chetu ni duni, kilimo chetu ni hafifu, kilimo cha kisasa hakitumiwi. Wanakulima wadogo wadogo hawapewi zana, hawana huduma, hawana utaalamu. Mabwana shamba na mabibi shamba wanaotegemewa kuwafundisha wakulima kilimo cha kisasa hawaifanyi kazi hiyo. Serikali imekuwa bingwa wa kubadilisha kauli mbiu kuhusu kilimo. Tulikuwa na kilimo cha kufa na kupona. Kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wetu. Sasa tuna kilimo kwanza. Ndugu zangu wa CCM wamekuwa mabingwa wa kubadilisha chupa, lakini gongo ni ile ile. Hakuna umadhubuti katika kusimamia sekta ya kilimo. Serikali ilikubaliana na azimio la nchi za SADC na azimio la Jumuiya ya Afrika au Umoja wa Afrika kwamba nchi zetu alau zitenge 10% ya bajeti yetu iende kwenye sekta ya kilimo. Lakini katika miaka yote 10 nimetazama bajeti, fedha inayotengwa na serikali na kupelekwa sekta ya kilimo ni chini ya 5%. Ndugu zangu, kilimo hivi sasa kinaweza kikatusaidia kuleta mabadiliko ya msingi ya uchumi wetu. Kuna mahitaji makubwa ya bidhaa za kilimo, sio tu bidhaa asilia, lakini bidhaa za chakula, mbegu za mafuta, pamba, jamii ya kunde na maharage. Bidhaa zote hizi zinahitajiwa na zina soko kubwa, hususan katika nchi ambazo zinakuza uchumi wake kwa kasi kubwa kama vile China na India. Hatujatumia kilimo kuweza kuleta mapinduzi ya hali ya maisha ya wananchi. Na kilimo kinapokuwa kinatoa mchango kwenye ukuaji wa sekta ya viwanda, usindikaji wa mazao ya kilimo unaweza ukachangia ukuaji wa sekta ya viwanda na ongezeko la ajira. Usindikaji wa maziwa, matumizi ya ngozi. Tanzania ina ng'ombe katika nchi za Afrika ni ya pili kutoka Ethiopia, lakini bado hatuna viwanda vya ngozi, hatuna viwanda vya kutosha vya kusindika maziwa. Maziwa yanaagizwa mpaka leo, kuna maziwa yanaagizwa kutoka nje. Tunahitaji tuwe na serikali makini itakayowekeza kwenye sekta ya kilimo. Tuna tatizo kubwa la ajira. Pana kundi kubwa la vijana wanamaliza masomo yao, wanamaliza darasa la 7, wanamaliza vyuo, wanaingia katika sekta ya ajira. Lakini ajira katika sekta rasmi haziongezeki. Takwimu za serikali zinaonesha sekta ya viwanda inaajiri watu 130,000 tu. Sekta rasmi ya viwanda watu 130,000 tu katika nchi yenye nguvu kazi ya watu milioni 23. Huu ni uwiano wa chini sana.
Tunaweza kabisa kuongeza ajira katika sekta ya viwanda ikiwa tutakuwa na miundombinu ya uhakika, ikiwa tutakuwa na umeme wa uhakika. Tatizo la umeme ni tatizo sugu. Rais Kikwete alipoingia madarakani 2005 alisema atalishughulikia. Katika hotuba yake ya mwaka 2010 tarehe 31 Disemba alieleza kwamba TANESCO ina miradi ambayo itakamilika katika muda wa miezi 36 ijayo, kwamba kuna mradi wa Mtwara wa kufua umeme megawati 300, kuna mradi wa Somanga Fungu wa kufua umeme megawati 240, kuna mradi wa Kinyerezi wa kufua umeme megawati 240, kuna mradi wa kufua umeme wa kutumia makaa ya mawe megawati 200. Alisema katika miezi 36 ijayo miradi hii itakuwa imekamilika. Sasa ni miezi 44 45. Hata mradi mmoja aliyoutaja haujakamilika. Wananchi wa Mtwara walipouliza vipi ule mradi wa megawati 300 wa kufua umeme, mbona hamna linalofanyika? Majibu ya serikali ya CCM ilikuwa kuwapa mkong'onto na kuanzisha utawala wa kijeshi Mtwara. Mpaka leo vyama vyetu haviruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara, kufanya shughuli za kisiasa katika mkoa wa Mtwara na Lindi. Sababu waliuliza, vipi ule mradi wa kufua megawati 300 ambao mlituahidi mtautekeleza, umo ndani ya ilani ya uchaguzi ya chama chetu cha CCM, namna gani? Na nyinyi kila kwenye bajeti mnasema bajeti hii inatekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM. Wananchi wa Mtwara wakauliza, utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM kuhusu kufua umeme megawati 300 umefika wapi? Kuuliza hilo, jibu lake ni mkong'onto. Tuna tatizo la msingi la mipango ya kusadikika ambayo haitekelezwi. Hili ni tatizo ambalo linafanya sekta yetu ya viwanda isiweze kuendelea. Ndugu zanguni wajumbe wa mkutano mkuu, dunia hivi sasa inaona mabadiliko makubwa ya kiuchumi. Uchina imefanikiwa kuleta mabadiliko makubwa ya uchumi. Wameongeza uzalishaji wa bidhaa za viwandani, lakini gharama zao za uzalishaji zimeongezeka. Uchafuzi wa mazingira umekuwa mkubwa, mishahara imeongezeka, gharama za ardhi zimeongezeka, gharama za maji zimeongezeka. Inatarajiwa katika miaka 10 ijayo ajira za watu milioni 85 zitahama kutoka Uchina kwenda nchi nyingine ambazo zitakuwa zimejipanga. Kama Tanzania tukijipanga, na tuna bahati ya kuwa na nchi yenye bandari. Tuna bandari Zanzibar, Tanga, Dar es Salaam, Mtwara, na kuna bandari zingine zinaweza kuanzishwa Pangani, Kilwa, Bagamoyo. Tumezungukwa na nchi ambazo hazina bandari. Kwa hiyo sisi tunaweza kuwa ni kituo cha viwanda na biashara katika ukanda wetu huu. Lakini tunahitaji tuweze kuwa na miundombinu ya uhakika, tuweze kuwa na reli ya uhakika. Shirika la reli ni kama limekufa vile.
Mwaka 2002 lilisafirisha mizigo tani 1,400,000 na ushei. Mwaka 2013 limesafirisha mizigo tani 187,000. Utendaji wa shirika la reli umepungua sana. Lakini badala ya kusimamia na kuweza kutekeleza alau miradi hii ya reli ikakamilika, tunakuwa tunapewa maelezo kwamba kuna miradi sasa ya kujenga reli ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kigali, ya kutoka Arusha kwenda Musoma, ya kutoka Mtwara kwenda Mbamba Bay, na kukarabati reli ya kati. Sasa hujui ni kipi ambacho serikali imekipa kipaumbele. Serikali inakuja na taasisi kwamba sasa tutaharakisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Inaanzisha kitu wanachokiita Presidential Delivery Bureau, kituo cha kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa chini ya rais. Lakini pana tume ya mipango inahitaji kusimamia miradi hiyo. Kuna wizara ya fedha nayo inasema inasimamia miradi hiyo. Presidential Delivery Bureau imepewa mwaka wa fedha wa 2013-14 imepewa bilioni 30 katika bajeti ya maendeleo. Mwaka 2014-15 Presidential Delivery Bureau imepewa bilioni 28 bajeti ya maendeleo. Wizara ya Mifugo na Uvuvi imepewa bilioni 25 mwaka jana na hawakuzipata zote. Mwaka huu wamepewa bilioni 27. Wizara nzima inapewa fedha ndogo za maendeleo kuliko Presidential Delivery Bureau. Na Presidential Delivery Bureau ni urasimu, ni utawala, ni jambo la utawala. Hakuna miradi ya maendeleo ya uzalishaji. Kazi ambayo inapaswa kufanywa na tume ya mipango, kazi ambayo inapaswa kufanywa na wizara ya fedha. Bajeti zetu zimekuwa ni wizi mtupu. Watu wanatafuta namna ya kuweza kuchota fedha. Hakuna delivery yoyote inayofanyika. Huu ni wizi mtupu unaofanyika. Ndugu zanguni wajumbe wa mkutano mkuu, tuna bahati ya rasilimali na mali ya asili. Vivutio vya kitalii vilivyopo nchini petu havipo mahala pengine popote. Gazeti la Financial Times la Uingereza, gazeti maarufu la mambo ya biashara na fedha, lilieleza kwamba Tanzania is a perfect destiny for a holiday maker, kwamba Tanzania ni kituo murua cha mtu ambaye anataka kwenda kufanya mapumziko. Unaweza ukapanda mlima Kilimanjaro, ukaona mbuga za wanyama za Serengeti, Manyara, Ngorongoro, Ruaha, ukaenda kutazama mji mkongwe Zanzibar, ukaenda Kilwa. Kuna ufukwe unaovutia maeneo mengi, lakini bado hatujatumia rasilimali hii kuwa chanzo cha vijana wetu kuweza kupata ajira. Na bahati mbaya zaidi, tumeongeza, serikali yenyewe inaongeza matatizo. Tunajipa jina baya kwa watu wanaolinda mazingira. Kwa mfano, kujenga barabara ya lami katika mbuga ya wanyama ya Serengeti imelipa jina baya Tanzania kwa watu ambao wanajali mazingira. Lakini baya zaidi, Kuruhusu ujangili kushamiri. Halafu mnapoenda kuushughulikia, baada ya kushughulikia majangili, mnaenda kuwatesa wananchi wasiokuwa na hatia. Tembo waliokuwepo katika mbuga za wanyama za Ruaha na Mikumi mwaka 74 walikuwa zaidi ya tembo 100,000. Mwaka 2013 katika hizo mbuga mbili tembo waliobakia ni 13,000. Wamepungua toka zaidi ya 100,000. Hali hii inasikitisha. Mtandao wa majangili umo, watu wazito wamo ndani ya mtandao wa wajangili. Haiwezekani meno ya tembo yanapita bandarini, yanapita viwanja vya ndege. Meno ya tembo sio almasi unaweza kuificha, mazito. Na siku hizi kuna teknolojia ya DNA inatambua meno yanatoka wapi. 90% ya meno ya tembo yanayokamatwa Hong Kong yanatoka Tanzania na Kenya. Lazima tupate watu wenye uchungu na nchi hii. Lazima hawa mafisadi ambao wamewakumbatia majangili, wanaombaliza rasilimali na mali ya asili ya nchi yetu, tuweze kuwaondoa. Lazima tuweze kuwa na uadilifu katika kuwekeza kwenye miundombinu, tuwe na umeme wa uhakika, tuweze kuongeza ajira kwa vijana wetu. Wajumbe wa mkutano mkuu, maendeleo ya nchi na maendeleo ya uchumi yanategemea sana elimu. Uwekezaji kwenye elimu ni jambo la msingi ukihitaji maendeleo. Chama cha CUF kwa muda mrefu tumekuwa na sera ya kuhakikisha kwamba watoto wote wanapata elimu iliyo bora. Tulipoitangaza sera hii, CCM walisema haitekelezeki. Tulifanya kampeni mwaka 2000 tukisema kwamba elimu, alau elimu ya msingi, iwe ni haki ya kila mtoto. CCM oye! Haki. Mzee Mangula, najua kwamba wewe ni mzito, una ngozi nzito na kubwa. Hivi vimishale mishale havikupi shida. Nakushukuru sana kwa hilo. Tumefanya kampeni kueleza kwamba elimu lazima iwe ni haki ya kila mtoto. Tukakejeliwa. Mtani wangu Mheshimiwa Mkapa akasema huyu profesa anayesema kwamba tunaweza kutoa elimu bure kwa watoto wote ni Profesa Uchwala huyu. Lakini ndugu zangu, hilo linawezekana, na hatuwezi tukawa na maendeleo ya kudumu, maendeleo endelevu bila kuwekeza kwenye elimu. Tumeongeza shule na watoto wetu wanaenda shule hivi sasa. Lakini tatizo hivi sasa ni ubora wa elimu. Ubora wa elimu umeporomoka vibaya sana. Ndugu zetu wa Uwezo wanafanya utafiti, wamebaini watoto wanamaliza shule, anamaliza darasa la 7, karibuni 20% wanashindwa kusoma kitabu kilichofundishwa darasa la pili. Kamaliza darasa la 7. 30% wanashindwa kufanya hesabu zilizofundishwa darasa la pili. Amemaliza darasa la 7. Nusu wanashindwa kusoma sentensi ya Kiingereza ya darasa la pili.
Kamaliza darasa la saba, anaenda kidato cha kwanza, lugha ya kufundishia ni Kiingereza. Matokeo yake wanafunzi wanafanya vibaya. Lakini badala ya kuenda kutazama kiini cha matatizo, serikali inabadilisha viwango vya kufaulu. Baada ya kupata kwamba taarifa watoto wengi hawakufaulu, viwango vinabadilishwa kama tiba ya tatizo la watoto kupata elimu iliyo bora. Tuna ushindani wa kimataifa. Bila watoto wetu kupata elimu iliyo bora, hatuwezi tukashindana na majirani zetu katika uchumi ambao ni uchumi wa kiutandawazi. Lazima tuwekeze kwenye elimu. Na elimu ni mwalimu. Bila kuwa na mwalimu ambaye ana ari ya kufundisha, ana uwezo wa kufundisha, anaona kufundisha ni wajibu wake, huwezi ukawa na elimu iliyo bora. Mimi nimesomea kijijini. Wakati tunasoma sisi, mwalimu alikuwa nyota kwenye kijiji chetu. Mtoto unaenda shule unasema nijitahidi kusoma niwe kama Mwalimu Paulo, niwe kama Mwalimu Juma. Au Zanzibar niwe kama Maalim Seif, niwe kama Maalim Hamadi. Lakini leo unawakuta walimu. Nilikuwa na kipindi cha ITV, naibu katibu mkuu anasema ameenda kuwatazama walimu, anawakuta walimu wamevaa kanda mbili ya kijani na ya bluu, au nyekundu na ya manjano. Hawezi kuamini kama huyu ni mwalimu. Walimu hawana nyumba, walimu hawana hadhi. Wengine tena katika kukata tamaa wameingia kwenye pombe za kienyeji. Ni lazima turejeshe heshima na hadhi ya walimu. Walimu walipo vizuri, lakini walimu wafundishe. Tuwe na vipimo, sio vya kwenda darasani. Tuwe na vipimo vya mambo ambayo mtu kaelewa. Elimu imwandae kijana wetu aweze kuwa mwadilifu, mchapakazi, mtu mwenye kujituma, mtu mwenye heshima. Na hilo tunaweza kulifanya ikiwa tutakuwa na walimu wenye ari, walimu wanaolipwa vizuri, walimu wenye nyumba za kuishi. Lazima tuwekeze kwenye elimu, na tunasema sisi tuwekeze alau 25% ya bajeti ya serikali ipelekwe kwenye sekta ya elimu. Huduma za afya. Leo hii mtu ukiugua kama hauna fedha, hauna tiba. Huduma zimekuwa mbovu. Serikali ilitangaza sera ya afya mwaka 2007. Ukiisoma ile sera ya afya imebaini matatizo tulionayo ya kutokuwa na madawa ya kutosha, ya kutokuwa na wafanyakazi wa kutosha, ya bajeti kuwa ndogo katika kutengwa kwenye sekta ya afya. Na aloisimamia sera ile kuiandika alikuwa ni Profesa Mwakyusa aliyekuwa waziri wa afya. Mwaka 2010 alosimamia kuiasisi ile sera ya afya hakurejeshwa tena kwenye baraza la mawaziri. Wakateuliwa jamaa, matokeo yake ikawa migomo ya madaktari. Badala ya kuwasikiliza madaktari na matatizo yao na kuyashughulikia, ikawa kwamba wamshughulikie Dr. Ulimboka, kiongozi wa madaktari. Kafanywa vitendo vya aibu, kateswa, kadhalilishwa. Lakini sekta ya afya bado ina matatizo. Serikali ilikubaliana na azimio la Abuja la kutenga alau asilimia 15 ya bajeti yake iende kwenye sekta ya afya. Lakini hakuna hata mwaka mmoja bajeti ya sekta ya afya ilifikia alau asilimia 8. Serikali imebuni mkakati watekeleza kwa matokeo makubwa sasa, mabingwa wa kutuletea misamiati mipya. BRN, Big Results Now. Katika Big Results Now, sekta ya afya haimo. Alau hata kwa maneno tu kuweza kutambua kwamba swala la afya ni swala la msingi, sekta ya afya haimo. Na ni muhimu sana katika kushughulikia mambo ya afya tuweze kujikita kwenye kinga ya afya. Maradhi mengi yanaweza kuzuiwa ikiwa tutakuwa na kinga ya afya. Kinga ya maradhi ni muhimu sana katika kuboresha afya ya jamii. Mambo haya yanahitaji serikali makini, yanahitaji uwepo wa uongozi unaofuatilia. Lakini utaratibu wa sasa wa kwamba viongozi tunaenda kutibiwa nje, tumekuwa tunasahau matatizo yanayowakabili wananchi wa kawaida. Lazima tuwekeze kwenye sekta ya afya. Wajumbe wa mkutano mkuu, Tanzania imepata bahati sasa ya kuweza kugundua mali asili nyingi ikiwemo gesi, uranium, madini mengine kama vile dhahabu, alimasi, tanzanite, bauxite, na mahala penye gesi pana mafuta. Lakini ukitazama utaratibu ambao umetumiwa katika nchi nyingi, mali ya asili badala ya kuleta neema inaweza ikaleta balaa. Wakubwa wakawa wamejikita katika kutafuta uongozi ili waweze kuitumia mali ya asili na gesi hii kujilimbikizia mali wao wenyewe. Ni muhimu tuweze kuwa na sera ambazo zina uwazi katika sekta ya mali ya asili. Hivi sasa hakuna uwazi. Mikataba ya sekta ya madini haiwekwi wazi, hata wabunge hawaioni mikataba ya sekta ya madini. Na wakati mwingine serikali inawadanganya wananchi. Kwa mfano, ukienda kwenye tovuti ya TPDC imeeleza kwamba mikataba yake na watafutaji wa gesi na petroli itakuwa kwamba kwenye faida itakayopatikana serikali itapata asilimia 60 mpaka 85 ya faida hiyo. Hiyo ndio mkataba ambao umewekwa kwenye tovuti kwamba wananchi wauone kwamba serikali itahakikisha asilimia 60 mpaka 85 ya faida ya makampuni ya gesi inaenda serikalini. Lakini mkataba ambao serikali wamewekeana saini na Statoil, wamekubaliana, serikali hiyo hiyo imekubali kwamba faida itakayoipata serikali itaanzia asilimia 30 mpaka asilimia 50 ya faida inayopatikana. Kwenye mkataba ulio wazi ni asilimia 60 mpaka 80. Kwenye mkataba halisi ambao hauwekwi wazi ni asilimia 30 mpaka asilimia 50. Tuna serikali ya matapeli, serikali ambayo haiwaelezi wananchi ukweli, serikali ambayo hata wabunge hawapati taarifa zilizothabiti zilizo za kweli.
Katika hali hiyo ni vigumu sana gesi na mali ya asili iweze kuwa na manufaa kwa wananchi wote. Kuna mapendekezo na tumeyatoa haya mapendekezo kwamba ni vyema gesi na mali ya asili pakawa na utaratibu kwamba gesi na mali ya asili fedha inayopatikana iweze kuwasaidia Watanzania wa kawaida na hususan Watanzania maskini moja kwa moja. Kuna taratibu kama hizi katika jimbo la Alaska, wana gesi na mafuta. Wao tokea mwaka 1980 wamekuwa na utaratibu wa kugawa sehemu ya gesi na mafuta kwenda kuwasaidia au kuwapa wananchi wa Alaska. Kuna nchi ya Bolivia, Latin America, wanatumia mapato ya gesi kuweza kuwapa viinua mgongo wananchi wazee. Na sisi hapa Tanzania tunaweza kuweka utaratibu alau kwa wale wananchi maskini kuweza kuwa na utaratibu wa kuweza kuwasaidia. Watu wengi wanapinga sana hili. Wanasema watu ukiwapa fedha watazitumia vibaya, wengine watatafuta mke wa pili au watatu. Lakini uchunguzi uliofanyika katika nchi nyingi, Brazil, tunatazama soka ya Brazil siku hizi. Brazil katika kupambana na umaskini waliweka utaratibu alau wa kuwapa watu maskini fedha taslimu. Mexico wametumia utaratibu huo. Indonesia wametumia utaratibu huo. Utaratibu huo umeweza kusaidia alau kupunguza umaskini katika nchi hizo. Na sisi pia tunaweza kutumia fedha inayopatikana katika sekta ya mali asili iweze kuwasaidia hususan wananchi maskini, lakini pia iweze kusaidia katika sekta, katika ujenzi wa miundombinu. Jambo la msingi ni kwamba wananchi wenyewe waweze kuuliza kwamba hizi ni fedha zetu, zinatumiwaje? Kama zinapelekwa kwenye miradi, maana yake kwamba fedha inayopelekwa kwa mwananchi wa kawaida itapungua. Mwananchi aseme kweli ile miradi iweze kutekelezwa. Sio miradi tunajenga barabara inapita mwaka mmoja, barabara ya lami tayari imeshaanza kumeguka. Tuweze kutumia vizuri fedha za umma. Na ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu, nyenzo ya serikali ya kusimamia maendeleo ni bajeti. Bajeti ni sehemu muhimu katika kuleta maendeleo ya nchi. Bajeti ndio inayokupa dira ya namna serikali inahitaji kujenga na kuleta maendeleo katika nchi. Nchi yetu haina mfumo mzuri wa bajeti. Na hivi sasa katika kipindi hiki cha uongozi wa Mheshimiwa Kikwete, nidhamu ya bajeti imeporomoka kweli kweli. Na tuna matatizo ya msingi. Matatizo ya msingi ya bajeti ni pamoja na kwamba matumizi ya kawaida ni makubwa kuliko mapato ya serikali. Matumizi ya kawaida ni matumizi ambayo yanaenda katika mambo ya kila siku, ni makubwa kuliko mapato ya serikali. Kwa kawaida nchi ambayo makini, matumizi ya kawaida yanakuwa madogo kuliko mapato ya serikali, ili serikali iweze kuchangia ziada kwenye bajeti ya maendeleo. Hatufanyi hivyo. Kwa hiyo kimsingi bajeti ya maendeleo inategemea misaada kutoka nje au kukopa ndani na nje ya nchi.
Hatuwekezi vya kutosha kwenye bajeti ya maendeleo. Na isitoshe, pamoja na kusema kwamba tunahitaji kuwekeza kwenye bajeti ya maendeleo, fedha inayowekezwa kwenye bajeti ya maendeleo na matumizi halisi ni mambo mawili tofauti. Serikali inapopitisha bajeti, bunge likipitisha bajeti, bajeti ya bunge siyo inayotekelezwa. Sekta muhimu kama za kilimo zinapata asilimia 50 mpaka 60 ya fedha zilizotengwa kwenye bajeti. Sekta ya maji inaweza kupata chini ya asilimia 50 ya fedha iliyotengwa na iliyopitishwa na bunge kwenye bajeti. Kwa hiyo tunazungumzia bajeti na wabunge wanajitahidi kuongeza kasma katika sekta mbalimbali, lakini matumizi halisi ni tofauti kabisa na ile bajeti iliyoidhinishwa na serikali. Kuna taarifa mathalan katika mwaka huu wa bajeti ya safari za rais ya mwaka mzima ilimalizika katika robo ya kwanza ya mwaka, lakini safari zikaendelea kuwepo. Maana yake kwamba sekta nyingine zisizokuwa na nguvu za kisiasa hazitengewi fedha, hazipati fedha zilizoidhinishwa kwenye bajeti. Katika utaratibu huu hauwezi ukasimamia maendeleo ipasavyo. Misamaha holela ya kodi inainyima serikali mapato muhimu. Mamlaka ya kodi yenyewe imefanya utafiti na imetoa takwimu katika mwaka wa fedha wa 2011 na 12, fedha iliyopotezwa na serikali kwa misamaha, sio kwa kukwepa kodi, kwa misamaha ilikuwa bilioni 1800, sawa na asilimia 4.8 ya pato la taifa. Kwa tarakimu hizi ukichukua pato la taifa la mwaka 2013 na 14, fedha ambayo imepotezwa kwa misamaha ya kodi ni zaidi ya shilingi bilioni 2500. Kama serikali inakuwa makini, ikakusanya mapato, ikaondoa misamaha holela ya kodi, tunaweza tukakusanya asilimia 22 mpaka 25 ya pato la taifa kama mapato ya serikali. Na mapato haya tuweze kuyatumia vizuri, kuyaweka kwenye vipaumbele muhimu. Kilimo alau kipewe asilimia 10, elimu ipewe asilimia 25, afya ipewe asilimia 15, miundombinu ipewe asilimia 25, na asilimia 25 zilizobaki tuziweke katika mambo ya ulinzi, usalama na utawala. Tunaweza tukapanga taratibu nzuri za kuweza kusimamia maendeleo ya nchi ikiwa tutaondoa misamaha holela ya kodi, ikiwa tutapambana kwa dhati na rushwa na ufisadi uliokithiri. Miradi mingi inaanzishwa makusudi watu wapate nafasi ya kuweza kupata pesa. Tunarudia ili swala la vitambulisho vya taifa, vitambulisho vya kupiga kura, vyote vitumie biometric. Kila mtu aagize mashine zake. Hakuna kuratibu serikali moja, wakati rais tayari alizungumza kwamba vitambulisho vya taifa vitatumika kama vitambulisho vya kupigia kura. Yote haya ni matumizi mabaya, na kwa kweli hatuyawezi. Hivi sasa imeshakuwa ni utamaduni ndani ya serikali ya CCM.
Bila kuleta mabadiliko ya msingi, hatuwezi tukapambana na ufisadi huu na kuweza kuhakikisha rasilimali za nchi, mali ya asili ya nchi inatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote. Jambo kubwa ambalo lilitupa matumaini wa Tanzania ni mchakato wa kupata katiba mpya. Tarehe 31 Disemba 2010, Rais aliposema kwamba ataanzisha mchakato wa kupata katiba mpya, mimi binafsi nilianza kujirudi. Nikasema huyu bwana nilikuwa na mnangananga namwita msanii na hivi, kumbe nilikuwa nafanya makosa, kumbe anaweza kushika mambo mazito. Nikaandika barua kumpongeza kwa kuanzisha mchakato huu. Mchakato ulipokuwa ukikwama bungeni, Rais alikuwa mstaarabu, mvumilivu, anawakaribisha wabunge wa bunge la upinzani, wa vyama vya upinzani, anatukaribisha sisi kwenda kutoa mawazo yetu na anarekebisha mambo ili mradi mchakato uweze ukaendelea mpaka ukafika tume ikateuliwa. Tume imeteuliwa, ina vigogo wa CCM, Jaji Warioba ambaye alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali ya awamu ya kwanza wakati katiba ya CCM inabadilishwa na katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaandikwa, yeye alikuwa wakati ule alikuwa tayari mwanasheria mkuu wa serikali. Makamu mwenyekiti Jaji Agostino Ramadhani, mwanasheria, jaji mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jaji mkuu mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, alikuwa brigedia jenerali wa jeshi la wananchi, akiwa jaji katika mahakama za kijeshi. Mna Joseph Butiku, katibu wa Mwalimu Nyerere kwa muda mrefu, karibu katika uongozi wake wote. Mna maprofesa wakina Profesa Kabudi, wakina Jaji Usi, mwanasheria Awadhi. Halafu nakumbushwa waziri mkuu mstaafu, mwanadiplomasia wa kutosha kabisa wa kimataifa, Dr. Salim Ahmed Salim. Na tume ikapewa secretariat na serikali, ikapewa watakwimu kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na kutoka Serikali ya Muungano. Imefanya kazi, na kila inapofanya kazi inampelekea taarifa rais. Kuna wakati wamemuomba rais, tupe maoni yako, akasema hapana, mimi nataka nyie mpate maoni ya wananchi. Nikiwapa maoni yangu nitakuwa nawaelekeza la kufanya. Nataka maoni ya wananchi. Taarifa ya kwanza imetolewa, ripoti ya pili imetolewa. Rais mwenyewe, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kawaeleza wana CCM na kanukuliwa na vyombo vya habari kwamba CCM tujiandae kisaikolojia kukubali mfumo wa serikali tatu. Sasa jambo la kustajabisha, ameteua bunge la katiba, Na sisi tukateuliwa tukawa wateuzi wa rais. Tumekwenda tunamsubiri anakuja kutoa hotuba. Kaanza kwanza kwa kuisifia tume kwa kazi nzuri waliofanya. Halafu baadaye kageuza kibao. Anaanza kuuliza kwamba haya mapendekezo ya tume yakitekelezwa eti serikali itapinduliwa, wanajeshi watakosa mishahara, kwamba mfumo huu, hizi takwimu za Jaji Warioba kazipata wapi? Sio kwamba wananchi wengi wanataka mfumo wa serikali tatu. Jaji Warioba sio mtakwimu, hana taaluma ya takwimu. Watu waliofanya uchambuzi wa takwimu ni wataalamu wa juu wa serikali waliopelekwa kwenye tume. Yeye anatoa tu taarifa ya uchambuzi wa wataalamu. Wanasema kwamba watu walioulizwa wachache. Serikali inatoa ripoti, inafanya utafiti kuhusu masuala ya umaskini. Utafiti wa masuala ya umaskini, ripoti inayotolewa inachukua ni kaya 10,000. Kaya 10,000 ndio zinazofanyiwa utafiti na tunaelezwa hali ya umasikini katika nchi nzima. Hawa wamepata maoni zaidi ya 700,000. Hakuna aliyezuiwa kutoa maoni. Na kwa upande wa bara hakuna chombo chochote ama hamna swala lolote lilitolewa maoni na zaidi ya nusu, hata robo. Haki za wanawake zimetolewa maoni na watu 5,000. Waliotoa maoni ya watu 5,000 wamependekeza haki za wanawake ziwemo ndani ya katiba. Tume haikusema kwa sababu ni watu 5,000 tu ndio wametoa maoni kuhusu haki za wanawake, sio kwamba Watanzania wote wanataka haki za wanawake ziwepo. Wameona waliotoa maoni, katiba ina mambo mengi, kila mmoja ataenda kutoa maoni katika lile jambo ambalo analiona muhimu kwa upande wake. Wameweka haki za wanawake ndani ya katiba. Sasa badala ya kutazama namna gani tunaweza kuiboresha, rais kaenda katumia pia lugha ya kibaguzi, kasema tukiingia mfumo wa serikali tatu, Wapemba wanaolima vitunguu watafukuzwa. Nilikuwa namtazama mahali pale yuko tena, yuko meza juu pale, namuona ananyong'onyea pale pale, yupo pale pale. Baada ya hapo sasa ikawa ndio vurugu mechi. Baada ya hotuba ya rais kuikataa tume aliyoiunda mwenyewe, ndiyo ikawa vurugu mechi, matusi, kejeli, ubaguzi, mpaka sisi tukaona kwamba hawa Interahamwe tuwaachie shughuli zao wamalize. Hatuwezi kuwa miongoni mwa watu watakaoshangilia ubaguzi, ubaguzi wa wazi kabisa. Viongozi wakuu na watazama wa CCM, viongozi wa serikali wanacheka, wanafurahi. Lugha za kibaguzi zinatajwa ndani ya bunge. Lakini jambo ambalo jema lililojitokeza ni kwamba mchakato wa katiba umeweza kutuunganisha Watanzania tunaotaka katiba ya wananchi. Umoja wa katiba ya wananchi umetokana na mchakato wa bunge maalum la katiba.
Tulipoona wenzetu wanahitaji kupenyeza rasimu ambayo haijajadiliwa na Watanzania, rasimu ambayo haijatoka kwenye maoni ya Watanzania, tukasema kwamba sisi hatuwezi kuhalalisha kuchakachuliwa kwa maoni ya Watanzania. Tukasema tuna wajibu wa kuheshimu maoni ya Watanzania. Tukatoka. Na sisi hatuwezi kurudi isipokuwa kama bunge maalum litajadili rasimu ya katiba iliyopendekezwa na Tume ya Rais ya Mabadiliko ya Katiba. Na msingi wa mapendekezo na msingi wa rasimu hiyo ambayo tuna wajibu wa kuiboresha ni mfumo wa muungano wa shirikisho la serikali tatu. Huo ndio msingi wake. Ukishaliondoa hilo, sehemu kubwa ya rasimu imekuwa inazungumzia na imejikita katika mfumo huu. Kwa hiyo sisi wakati wowote tuko tayari kurudi kwenye bunge, alimuradi tu ajenda tunayoenda kuijadili ni rasimu ya katiba ya Tume ya Rais ya Mabadiliko ya Katiba, na rasimu hiyo tunayo, kila mmoja anayo, ndiyo twende tukaijadili, isipenyezwe rasimu nyingine ndani ya bunge maalum. Na kwa mtani wangu Mheshimiwa Kikwete, sisi wote ni binadamu, na binadamu kama makamu alivyokuwa anazungumza hapa, hamna aliyokamilika, tuna makosa. Muungwana ukikosa unakubali. Muungwana ukifanya kosa unamuomba radhi uliomkosea, na wala sio udhaifu kuomba radhi unapokosa. Kwa kweli huo ni uimara. Mtu ambaye akikosa anaomba radhi, anaonesha kwamba yeye yuko imara. Mheshimiwa Kikwete analopaswa kufanya, kwanza kumuomba radhi Jaji Warioba na wajumbe wa Tume ya Rais ya Mabadiliko ya Katiba. Pili, kuomba radhi wa Tanzania kwamba huwezi ukatupitisha ukaanzisha jambo, tumetumia mabilioni za bilioni 70 sasa zimeshakwenda zaidi ya bilioni 70 katika swala hili la mchakato wa katiba, halafu dakika ya mwisho ukaruka kimanga ukaacha utaratibu wote. Kwa hiyo uwaombe radhi wa Tanzania, nilijikwaa, na hiyo sio udhaifu. Udhaifu ni ule kwamba umefanya kosa lakini bado unacheka cheka tu, unajikaa hivyo hivyo unakwenda. Huo ndio udhaifu, lakini kuomba radhi sio udhaifu. Baada ya kufanya hivyo, basi tuweze kutazama kwamba tuna uchaguzi 2015 Oktoba. Mchakato wa katiba umefikia hapa. Mambo gani ya kufanya kuhakikisha kwamba tuna uchaguzi ulio huru, wa haki na amani? Wakati huo huo, swala hili la kupata katiba ya wananchi inayotokana na mawazo ya wananchi inaendelea. Haya ndiyo mambo ya kuweza kuonesha umakini wa uongozi. Ukifanya kosa likubali, omba radhi, tunapiga hatua mbele. Na Watanzania watakuelewa, Watanzania watakuheshimu, na Watanzania watakupenda, na Watanzania watakukumbuka. La sivyo, kumbukumbu ya Watanzania itakuwa kwamba Mheshimiwa Kikwete kaingia madarakani Katuongezea mizigo ya madeni. Madeni ambayo tumeanza kukopa, tulisamehewa madeni. Mwaka 2006 deni la taifa lilikuwa bilioni 4. Deni la nje dola bilioni 4. Machi 2014 deni la taifa bilioni 13. Zaidi, deni limeongezeka zaidi ya mara tatu. Deni la nje. Deni la ndani lilikuwa kama bilioni 1100. Sasa deni la ndani limeongezeka kuwa bilioni 6400. Zaidi ya mara tano. Tunahitaji rais alau hili jambo alolianzisha la kupata katiba mpya aweze kulisimamia ili tuweze kulifikisha mahala tuingie katika uchaguzi ulio huru na wa haki na wa amani. Asituachie matatizo. Yeye ndio rais na hivi sasa tuna rais mmoja. Umefanya makosa, jirekebishe, kubali makosa yako, omba radhi, tutazame namna ya kusonga mbele. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, tuna kazi kubwa katika mkutano huu. Tuna kazi ya kuweza kuonyesha dira ya kuongoza chama chetu na ya kuongoza Tanzania. Kuweza kuonesha dira namna gani tutashughulikia matatizo ya maendeleo ya kiuchumi, ukosefu wa ajira, ukosefu wa huduma bora za elimu na afya, miundombinu mibovu. Tuna kazi ya kutazama namna gani tunaweza kujenga demokrasia ya kweli ndani ya nchi yetu. Na kwa sisi ndani ya chama cha CUF, demokrasia ya kweli inaanza katika chama chetu. Tutakuwa na uchaguzi. Tutakuwa na uchaguzi wa viongozi. Ni lazima uchaguzi wa viongozi katika ngazi zote ufuate maadili, ufuate taratibu zetu za chama cha CUF. Uwe ni uchaguzi wa haki,